Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka bwana harusi mtarajiwa aweze kuchukua nafasi pamoja na mwenzake mpaka wafike pale bibi harusi mtarajiwa aliposimama. Na kitendo nataka akafanye kwanza. Tusikute tumeozewa mbuzi kwenye gunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba studio mpeleke bwana harusi pamoja na mwenzake. Mnaweza mkabadilishana nafasi. Huyo akae upande wao.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu.
Asante studio. Asante studio. Nataka ku Isaiah tuhakikishie kwamba kweli huyu ndiye Juliet. Hebu unaweza kumfungua shira tukaona kama ni yeye kweli. Alafu ukatuambia kama ni yeye tukaendelea, na kama si yeye tujue muuziwa mbuzi kwenye gunia. Vigelegele basi wakati anamfunua. Ah, ni yeye. Si upige vigelegele vingine tena. La muhimu kabisa ambalo tunakuwa tukiuliza wachungaji. Tunataka kujua kama AC kwanza kamaliza mahari au anaoa tu kienyeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia kabla ya hapo nataka kujua ni nani anayemtoa binti kuolewa na kijana AZ. Ni nani ambaye anamtoa? Naomba uchukue mic useme unaitwa nani na ni nani yake na unamtoa. Tunataka utuhakikishie kwamba wewe ndo shangazi yake na ndio unayemtoa Juliet kuolewa na kijana IZ. Najua watu wanataka kuhakikishiwa kwamba kweli.
Jana aisee.
Amen. Ile haleluya. Amen. Ninaomba tufanye mabadiliko. IZ ukae mkono wa kuume wa mwanamke wako, yeye awe mkono wa kushoto.
Neno linasema, Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema,
si vema huyu mtu awe peke yake,
si vyema huyu mtu awe peke yake,
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai.
Ndiyo.
Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Bwana Mungu akatengeneza wanyama na kila viumbe, na vile viumbe akavileta mbele ya Adamu. Na kama alikuwa ni njiwa, Adamu alimpatia yule ndege kumuita njiwa. Na kama alikuwa ni kunguru, Adamu alimpa kumuita kunguru. Amen.
Amen.
Tunaendelea.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Asante. Unajua wakati Adamu analetewa wale wanyama na wale ndege, Adamu hakuona mtu wa kufanana naye kwa sababu wale walikuwa ni ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Tuendelee. Baada ya hapo Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Adamu alipolala sasa, ili aweze kuletewa msaidizi wa kufanana naye, kwa sababu katika wanyama tukiangalia ndege hawezi kufanana na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata Aizi wakati anatembea katika maisha yake aliona vitu vingi, aliona wanawake wengi, aliona mabinti wengi warembo wazuri, lakini Bwana Mungu ameenda kumpa leo mtu wa kufanana naye. Simpigie Yesu makofi mengine mengi. Haleluya.
Kisha akatwaa ubavu na nyama katika nyama yangu.
Baada ya Adam kumuona mke wake akasema, sasa huyu ni nyama katika nyama yangu na ni mfupa katika mfupa wangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Eva ametoka kwenye ubavu wa Adam. Amen. Naomba tuelewane vizuri. Adam kama asingepewa usingizi mzito na Mungu, yamkini leo tungekuwa ni wanaume peke yetu tupo duniani, pasingekuwa na wanawake. Lakini kwa sababu ya Adam, Mungu alijua uhitaji wa Adam. Na baada ya kujua Adam kwamba anahitaji msaidizi wa kumsaidia, na msaidizi tunayozungumzia sio msaidizi tu wa kupika, wala sio wa kufua nguo, wala sio kwa sababu ya kuletea watoto, bali ni msaidizi katika mafanikio yote ya mtu ambaye anatakiwa kuwako nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee.
Basi ataitwa mwanamke,
Basi Adamu akamuita mwanamke kwa sababu alitambua,
kwa maana ametwaliwa katika mwanadamu, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
kwa maana Eva ametolewa katika mwanamume.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake,
Kwa hiyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake,
naye ataambatana na mkewe,
naye ataambatana na mke wake. Yaani Aizi leo ametengana na baba yake na mama yake, naye anakwenda kuambatana pamoja na Juliet ambaye ndio mke wake. Simpigie Yesu makofi.
nao watakuwa mwili mmoja.
Nao watakuwa mwili mmoja, hawatakuwa miili wawili, kwa sababu wameunganishwa kuwa kitu kimoja.
Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Nao walipokuwa katika bustani, kwamba haijalishi kwa sababu labda ya umri, haijalishi kwa sababu labda ya mazingira yoyote ambayo yanaweza kuwa ni sababu, kwa sababu tunajua upendo wa kweli, wanasema hivi, upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Wagalatia utaenda kuelewa matunda ya Roho yako 9, na karama pia za Roho zipo 5. Sasa kama upendo maana yake ni kupenda, ni mtu ambaye anaweza kupenda, kama vile ukisoma katika Yohana 3:16, nitaisoma kwa sababu naifahamu. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kuna kwamba kumbe Kristo kutupenda kwetu sisi ilimlazimu Kristo apate mauti ili sisi leo tupate wokovu. Kwa hiyo upendo wa AC kwa Juliet inaonyesha kwamba ni watu waliopendana toka ndani ya moyo, si kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unaweza kusema kwamba inakuwa kuwaje, mbona kama tunaona umri umekuwa mkubwa, mwingine ana umri mkubwa, mwingine ana umri mdogo. Kuna msanii mmoja hivi wa huko duniani. Mimi ni mchungaji, lakini unajua tunajifunza pia kwa vitu vya duniani. Anaitwa nani yule? Akasemaga mapenzi hayana mwenyewe, unaweza kupenda kijana ama mzee. Si mnamfahamu huyo aliyosema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa msishangae mchungaji kujua, kwa sababu tunajifunza pia vitu vya kidunia ili tuweze kuongoza vizuri kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutokana na umri si kisababishi cha mtu asifunge ndoa. Umri wa mtu haiwezi kuwa kigezo cha mtu asifunge ndoa kama wamependana. Kwa sababu kana kwamba toka mwanzo hata Ufunuo ukisoma Biblia hakuna sehemu imesema umri Wa kuoa na kuolewa. Serikali inasema mtu akitaka kuolewa au kuoa binti awe na miaka 18, sijui mvulana na miaka mingapi ndio mtu anakuwa mtu mzima. Lakini Biblia haijatuzungumzia kwamba kwa upendo